Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, ni zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyuma yake, akasema kama tuna taarifa yoyote. So sisi tukamwambia hatuna taarifa. Ndio tukaanza kufanya jitihada za kuweza kufika hapa kwenye hii nyumba.
Mara ya mwisho umeonana naye ama kuwasiliana naye lini?
Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku
Alikwambia nini?
na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Mmechukua hatua gani sasa?
Tu hiyo asubuhi tumefika tukakuta kuna mtu amekuja pale na Land Cruiser kama ya polisi.